Namba sita, namba sita wa Yanga, namba sita wa Yanga, namba sita wa Yanga, akazungumzwa mengi, akazungumza mwingi. Jana hatimaye tumeiona namba 6 wa Yanga, Skudu, mchezaji kutoka South Africa. Miraji, mimi kabla tujaanza kumzungumzia, mimi bwana, kuna kitu sijajua, lakini nimepitia comment baada ya mchezaji kuletwa, ni kama mchezaji amewanyong'onyesha mashabiki wengi wa Yanga na mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakibeza kama mchezaji mwenyewe ndo huyu aliyekuwa anazungumziwa namba 6, basi Yanga watakuwa wamepigwa, kwa sababu ule mchezaji kwanza ana idadi chache ya magoli.
Ndio.
Tukienda kwenye namba, kwa sababu mchezaji tutamchambua kwenye namba, idadi chache ya magoli, idadi chache ya assist kwenye msimu aliocheza msimu uliopita.
Ndio.
Mpaka inafika kipindi tunajiuliza huyu namba 6 aliyekuwa anazungumzwa ni huyu au kuna mwingine? Kwanza Miraji, nirudi kwako, mchezaji ulimuonaje? Maana kwenye namba huku mchezaji amekataa.
Unajua Chagamba, kwanza tukiacha kwanza kumchambua Skudu, tuje kwanza katika upande kwanza usajili. Unajua kuna vitu fulani watu wanashindwa kuelewa. Ndio maana nakwambia Chagamba, tunatakiwa kwanza tuujue sana mpira. Tukishaujua mpira, huwezi ukashangaa kwa nini Yanga wamemsajili Skudu.
Kwamba ukiujua mpira hautashangaa kwa nini wamemsajili.
Kwa nini Yanga wamemsajili Skudu?
Kwa nini Miraji?
Kwa sababu unajua usajili kwanza una njia mbili. Cha kwanza unaweza ukamsajili mchezaji kupitia namba zake.
Namba ndo nami nimezoea hivyo.
Tuchukulie mfano kama unavyomuona Willy Onana. Willy Onana ni mchezaji ambaye kwao kama mchezaji bora, mfungaji bora.
Ndio. Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Alafu ukijumlisha na namba zake, unakuja kujumlisha na tabia za soka la kwetu, ataendana? Yaani anapotoka kwao na anapokuja kwetu, namba si zinaruhusu? Je, hataendana na soka letu?
Ndio.
Unakuja kuja kugundua ataendana na soka letu, maana yake unamsajili. Na vitu kama hivyo wanavyothibitisha ni kocha.
Sawa sawa.
Kocha anaangalia mchezaji huyu na anaangalia na mifumo yake. Sijui unanielewa? Mifumo maana yake ndio unajumlisha na ligi yetu ambaye ataendana kupitia kocha. Anamwona huyu ni sehemu sahihi kwangu mimi, huyu atanifikisha sehemu fulani. Mchezaji yule mnamchukua, mnamleta pale. Nimekutolea mfano kama Willy Onana. Willy Onana ni asilimia 99.9. Ingawa mimi siyakawa na bodi ya wakurugenzi wa Simba, yule ni chaguo la kocha.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sijui unanielewa? Willy Onana ni chaguo kabisa la kocha. Maana yake kashaangalia ligi ya Rwanda na ligi ya Tanzania na namba zake, huyo kuna kitu mimi atanipa.
Ndio. Ndio.
Maana yake ataendana na soka letu, ataendana na falsafa za nchi yetu.
Ndio.
Huyu kwangu mimi ni chaguo sahihi. Willy Onana anaingia, namba zinambeba, uchaguzi wa kocha unambeba. Hilo la kwanza. Kitu cha pili, unaweza kumsajili mchezaji kupitia tabia zake.
Yaani unaweza kumsajili mchezaji kupitia tabia zake.
Yani asiwe na namba mzuri.
Yaani sio namba.
Yani wala sio namba.
Miraji, niweke sawa hapa. Niweke sawa. Hii ya kwanza nimekuelewa. Mara nyingi wengi, kwa mfano kama wachezaji ambao mmesajili nyie, namba zinaonekana. Hii ya pili
Sio sisi tu, hata kwa Stephane Aziz Ki.
namba pia zilionekana.
Yanga jinsi walivyomsajili, namba zilifanya nini?
Zilionekana.
Zilionekana kwa Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Ndio maana akaletwa hapa.
Hapa ndio.
Si unanielewa? Moses Phiri namba zilimbeba akaleta.
Namba.
Lakini kuna usajili mwingine Chagamba, mchezaji anasajiliwa yaani akawa na namba za kawaida mno. Lakini akasajiliwa kupitia tabia zake na akasajiliwa kupitia uchaguzi wa kocha, mpaka mkajiuliza huyu kocha huyu mchezaji hana namba mzuri, si ndio?
Kwa nini amemleta?
Sisi tumemwambia kuna mchezaji mwingine yupo ana namba mzuri.
Wa nafasi hii na namba nzuri.
Yani nyinyi viongozi labda ndio mmesema kuna mchezaji mmemchagua, kocha akasema labda nataka winga. Nyinyi mmesema winga huyu ana namba mzuri, kocha akakwambia hapana, nataka winga ule pale. Yule winga anamchagua kocha hana namba mzuri. Sijui unanielewa? Nyinyi mmemchagua mchezaji ambaye hata mashabiki ukiwatajia wanakuambia ni viongozi wapo sahihi, tuletee.
Tuletee
Alafu ukajiuliza kocha kaona nini? Ndio maana nikakwambia usajili una sehemu hizi mbili.
mbili.
Sasa namba nishakutajia kwenye namba.
Namba pamoja na tabia za mchezaji.
Kwenye tabia za mchezaji, mfano mdogo mimi nakutolea. Kibu Dennis unamjua?
Kibu Dennis.
Kibu De.
Ndio.
Kibu De Mbeya City na Imani alikuwa mfungaji bora katika timu yao.
Wakati anatoka anakuja Simba.
Manake alikuwa anacheza ni striker. Umeona au hata kama anatokea pembeni lakini ilikuwa kama bonye, lakini ndio kama alikuwa kama striker.
Ndio.
Yaani tuseme alikuwa na staili kama unavyomuona TNN, alikuwa anatokea pembeni lakini ukimwangalia ndo mchezaji ambaye kama walikuwa wanamtegemea ndo striker wao. Ndo Kibu alikuwa design hiyo.
Ndio.
Msimu anaingia Simba kama unakumbuka alifunga goli 8.
Msimu uliopita ule ndio.
Manake ndo alikuwa kama mfungaji wetu.
Kama top scorer ndio.
Msimu ulioisha uliona kabisa katika mabadiliko ya makocha, huyu majeruhi, Kibu hakuwa na msimu mzuri. Sijui unanielewa?
Ndio.
Akaja Robertinho.
Kocha mpya wa Simba huyu aliopo.
Robertinho kipindi timu anaenda nayo pre-season Dubai, katika mchezaji ambaye alimsifu mpaka alimvisha taji ni Kibu.
Na mpaka akampa zawadi.
Lakini watu tukadauti sana, tukasemaje hivyo huyu kocha?
Hajaona wote.
Kwani hakumuona Chama? Sijui unanielewa wana Chagamba? Lakini sisi watu sisi hatukuelewa kwa nini Kibu toka Robertinho aingie alikuwa ni mchezaji ambaye kipindi cha nyuma alikuwa na namba nzuri, akaanza kujitafuta. Imefika hatua Simba Kibu wala assist na hata goli zake anazofunga chache. Lakini Kibu akicheza akitoka timu haina balance.
Naanza kukuelewa Miraji, naanza kukuelewa sasa.
Ushaanza kunielewa?
Shaanza kukuelewa.
Yaani wala hasi,
Hawezi akaassist lakini ni chache sana.
wala assist. Na hata goli anazofunga ni chache. Lakini uwepo wake uwanjani Kibu mtoe tu.
Lakini ule umuhimu wa uwepo wake tu ule mashabiki wanaweza kulalamika.
Nakwambiaje mtoe. Utaona chumba inavyoingia mawimbi sasa.
Sasa hapa naanza kuelewa.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo manake kuna mchezaji mwingine anasajiliwa kwa mahitaji, tunajua ya mfumo wa kocha. Kwa hiyo hata huyu hapa Uskudu hana namba hizo, si ndio? Lakini kumbuka maneno ya kocha wa Yanga alisemaje? Nataka mashabiki wa Yanga wakiicheki Yanga yao waenjoy soka kama starehe.
Yaani iwe kama starehe kwao.
Sasa ukija kuangalia kwa Skudu ni sahihi. Skudu ni mchezaji ambaye timu ikicheza unaweza ukamuita waziri wa mpira.
Kama alivyomsema Ally Kamwe.
Unaweza ukasema waziri wa mpira. Manake ana vitu vingi sana mguuni. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Skudu mimi naweza kusema ni chaguo sahihi kabisa kwa neno la kocha aliongea. Na nikimchukua Skudu nikimweka pale naona kabisa ni sahihi. Umeona, kwa sajili yake ya Skudu ni sahihi kabisa. Yule ni mchezaji ambaye kasajiliwa kutokana na tabia zake, sio kwa namba zake.
Skudu amesajiliwa kulingana na tabia za mchezaji uwanjani, sio kwa ajili ya data zake. Hiyo ndo kauli aliyotoa Miraji hapa. Kwa hiyo Miraji maana yake sahihi ni kwamba haya ambayo sisi tunayapigia makelele, hata ile promo ambayo alikuwa anaifanya Ally Kamwe ilikuwa ni sahihi kwa sababu wanapata mchezaji ambaye ni chaguo sahihi kwao.
Ni chaguo sahihi kwa sababu ukimsikiliza kocha wa Yanga unaona kabisa ni sahihi Skudu. Kwa sababu Chagamba kitu cha kuenjoy, wewe uwezekane ufunge tu afu timu isicheze. Hapo uenjoy soka. Kuenjoy soka timu inafunga afu kuna vitu vingi vinamwagika pale uwanjani. Maanake timu inacheza sana. Ndio Skudu. Skudu timu ikiwa inacheza Chagamba, utafurahia kwenye moyo kama mshabiki wa Simba.
Au utaonyesha nje.
Usoni umenuna hivi afu kwenye moyo wako burudani yani. Ana vitu yule. Yaani yule Skudu ni Bernard Morrison anajitambua.
Okay, wanasema ndo nimeona kwamba ni mchezaji, ni winga ambaye ana tabia ya kuingia ndani, kwanza sio muoga.
Ana vitu vingi sana. Yaani yule timu kama inacheza Skudu tutamfaidi sana. Na watu watanielewa siku moja maneno yangu. Kwa nini Yanga wamemsajili Skudu? Umeona kwa falsafa ya kocha. Timu ikiwa inacheza Skudu ni mchezaji sahihi. Ila timu kama ichezi Skudu utamkataa. Timu kama ichezi Skudu utamkataa. Haki ya Mungu nakwambia Chagamba, wala sikukatalii. Timu ikiwa inacheza ni chaguo sahihi kabisa kwa Yanga Skudu. Ingawa namba zimruhusu. Yule ni mchezaji ambaye kasajiliwa kutokana na tabia za timu, kocha mifumo yake anataja ni mchezaji wa aina gani. Ndio Skudu ni sehemu sahihi kwa maneno ya kocha wa Yanga.